Suratu Taghabun, sura ya kupunjana hiyo, inazungumzia swala la kupunjana siku ya Kiyama. Ni sura ya Kimadina vile vile, ni madaniyatu, ni sura ya Madina. Sura hii imeteremka baada ya suratu Tahrim. Ina aya takriban 18 na ni sura ya 108. Ile tangulia ilikuwa 104, hii ni 108. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, vinamtakasa Allah vilivyomo mbinguni na ardhini, au na vilivyomo ardhini vinamtakasa Allah. Tunaweza kusema vinamsabihi Allah vilivyomo, vile vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme, walahul hamdu, na ni zake yeye sifa njema, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza mno. Vyote hivi ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na jamiul makhluqat, viumbe vyote vinamsabihi yeye. Maelezo yake tulishayatoa katika aya sura zilizopita huko nyuma. Huwa alladhi khalaqakum, yeye ndiye ambaye amewaumba nyinyi. Huwa alladhi khalaqakum, yeye ndiye ambaye amewaumba nyinyi. Faminkum kafirun, yuko miongoni mwenu nyinyi kafiri. Wa minkum mu'minun, na yuko katika nyinyi mu'min, mwenye kusaddiq. Kwa wako waumini na wako makafiri. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuyaona au ni mwenye kuona. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuona. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, ameziumba mbingu na ardhi kwa haki. Wasawwarakum, na akawatia sura. Fa ahsana suwarakum, kisha akazifanya nzuri sura zenu. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa umbile lilikuwa zuri, akamfanya shakli yake ahsana ashkalakum, kama ilivyokuja ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Katika sura aliyotaka Allah tabaraka wa taala akakupananisha. Wallah Allahu ja'ala alladhi ja'ala lakum al-ardha qarara was-samaa binaa wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. Kwa zote hizi ni fadhila za Allah tabaraka wa taala, akawapa sura zilizokuwa nzuri, na mwenye kujitazama katika kioo utaona kwamba uko vizuri na kujiona unapendeza, ukivaa nguo wapendeza. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyo mwanadamu alivyoumbwa katika umbile zuri ukilinganisha na viumbe vingine vinavyomzunguka kama paka, mbwa, nyani, tumbili, kuku, bata. Vivyo utakapokuwa mzuri wampenda kwamba huu tausi wangu mzuri, lakini ukiambiwa upewe sura kama ya tausi hutaweza kukubali. Bali akitokea mtu mwenye sura kama hiyo utamkimbia, kwa kuwa kwenu hajakuwa na ile hadhi ya kibinadamu, kwa sababu wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua akawapa sura na umbile lililokuwa zuri. Hii ni neema. Walaqad karramna bani adam, hakika wallahi tumemkirimu, tumemtukuza mwanadamu. Lakini wako wanaoridhika na sura zao na kuna wengine hawaridhiki na sura zao walizopewa na Mola wao. Kila akikaa aomba awe na sura kama ya fulani, ndio ushapewa yako hiyo. Kwa hiyo wewe watamani sura ya mwenzako uwe kama fulani ili uweje? Alafu ndio nini? Ni upumbavu katika akili umeongea mtu, yani utumwa wa kifikra watu wako nao. Mtu akatamani hata ile rangi alionayo asiwe nayo, ana rangi nyingine, nywele alizonazo anakwamba hazimfai, ataka nywele nyingine. Huyu ni upumbavu umeenea sana katika miji hii. Kila kitu mtu ataki ataka kitu kingine, kwa sababu katika fikra yake ni kwamba mzungu ameendelea kwa sababu ana ngozi nyeupe, ndio hivyo, au kwa sababu ana nywele za kumwagika, kwa mzungu kaendelea. Kwa ndio maana mtu zile za asili pengine asitaki, tayari kuvaa nywele za bandia. Sasa wanawake wanafanya sana nywele za bandia, atanunua dude atavaa kichwani nywele za bandia, zile zake hapana, hazimfai zile, hazina maana zile hata kidogo. Za nini sasa zile? Jambo la ajabu kabisa hili, binadamu wa ajabu. Sasa wewe utaendelea vipi? Kwanza wewe mwenyewe ujipiga vita katika nafsi yako kwamba wewe ufai. Ili ufai lazima uwe kama fulani. Sasa mpaka ukija kuwa mpaka uwe kama wewe fulani, wewe fulani kashakuwa siku nyingi, sasa atakuwa yuko mbele tu. Kwa hiyo ni upumbavu na kwa kifikra ambao umeenea katika jamii yetu, kuiga iga mpaka maumbile watu wanabadilisha, wengine wakabadilisha pua wakazichonga, wengine wakachonga meno, basi balaa limeingia katika ulimwengu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika sura zilizokuwa nzuri kabisa. Wa ilayhi almasir, na kwake yeye tu marejeo.
Wa ilayhi al-masir, na kwake yeye tu marejeo. Na ndio siri kutangulizwa jari na majururi, kwa sababu al-masiru ilayhi mubtada na khabar, khabar imetangulizwa jari na majururi kuonyesha kwamba hakuna pengine pa kurejea. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, anayajua yaliyomo mbinguni na ardhini. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na anayajua yale mnayoyasema siri na yale mnayoyadhihirisha. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah ni mjuzi wa yaliyomo katika nyoyo. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah ni mjuzi wa yale yaliyomo katika nyoyo. Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qabl, hivi hasikuwajia habari za wale ambao wamekufuru kabla yenu. Yaqulu ta'ala mukhbiran an al-umam al-madin, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari za umma uliotangulia. Wama halla bihim min al-adhab wan-nikal, na yale yaliyowashukia wao katika adhab na mateso, fi mukhalafati rusuli wat-takdhib bil haqq, kwa sababu ya kuwakhalifu mitume na kuikadhibisha haki. Anasema alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablikum, hivi hazikuwajia habari za wale ambao wamekufuru kabla yenu. Fadhaqu wabala amrihim, na wakaonja balaa la jambo lao. Walahum adhabun, fadhaqu wabala amrihim, na wakaonja. Alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qabl, hivi hazikuwajia habari za wale ambao wamekufuru kabla yenu. Min qabl min qablikum, وضم نحو قبل والمعنى نوي لما له يضاف إن يحذف روي، ومن قبل أي من قبلكم. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل، hivi hazikuwajia habari za wale ambao wamekufuru kabla yenu. Fadhaqu wabala amrihim, na wakaonja balaa la jambo lao. Walahum adhabun alim, na wakastahiki wao adhabu yenye kutiwa uchungu. Ukipata habari zao utaona namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowahilikisha waliotangulia. Dhalik, adhabu hiyo, biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat, ni kwa sababu walikuwa wakiwajilia wao mitume wao kwa hoja zilizo wazi wazi. Dhalika, adhabu hiyo ni wasibu biannahu, kwa sababu hali washani, kanat ta'tihim, walikuwa wakiwajilia wao rusuluhum, mitume wao, bilbayinati, kwa hoja zilizo wazi wazi. Faqalu, wakawa wanasema, abasharun yahdunana, hivi watu kama sisi tu wanatuongoza? Hivi watu kama sisi wanatuongoza? Abasharun yahdunana, hivi watu kama sisi wanatuongoza? Fakafaru, wakakufuru, watawallau, na wakageuka, wakapanyongwa yani. Wastaghna Allahu, na amejitosheleza Allah, amejikwasia Allah, Allah akajitosheleza na wao, hawahitaji wao. Wallahu ghaniyun hamid, na Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Dhalika, na adhabu hiyo, biannahu, kwa sababu mambo yalivyo, kwa sababu hali washani, kanat tatihim rusuluhum bilbayinat, walikuwa wakiwajilia wao mitume wao kwa hoja zilizo wazi wazi. Faqalu, wakawa wanasema, abasharun yahdunana, hivi watu kama sisi wanatuongoza? Fakafaru watawallaw, wakakufuru na wakageuka. Wastaghna Allahu, na akajitosheleza Allah anna wao, akajikwasia Allah. Wallahu ghaniyun hamidun. Wastaghna Allahu ay anhum, Ibn Kathir asema akajikwasia Allah na wao, akajitosheleza na wao. Wallahu ghaniyun hamidun, na Allah ni mkwasi mwenye kujitosheleza, mwenye kuhimidiwa. Za'ama alladhina kafaru an la yub'athu, wamedai wale ambao wamekufuru kwamba hawatofufuliwa. Haya ni madai yao wanayotaja, Wanadai kwamba hawatofufuliwa. Qul, waambie, bala, kwa nini hata mdai hivyo? Bala, kwa nini hata mdai hivyo? Latub'athun, ninaapa kwa Mola wangu, latub'ath wa rabbi, naapa kwa Mola wangu, latub'athun, mtafufuliwa. Wa rabbi, naapa kwa Mola wangu, latub'athun, mtafufuliwa, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezwa mlioyatenda, kwa sababu ya taakidi, Kisha mtaelezwa mlioyatenda. Wadhālika 'ala Allahi yasirun, na hilo kwa Allah ni jepesi, na hilo juu ya Allah ni jepesi. Wadhālika 'ala Allahi yasirun, na hilo juu ya Allah ni jepesi. Faaminu billahi wa rasuli, basi muaminini Allah na mtume wake. Wan nuri alladhi, na nuru ambayo anzalna, tumeiteremsha. Yaminini na nuru tuliiteremsha. Nuru ni nini hapo? Alquran.
Hapa nuri ni Qur'an, kwa sababu ishatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaminu billahi, basi muamini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, wan nuri alladhi anzalna, na nuru tuliyoiteremsha, ambayo tumeiteremsha. Ibn Kathir anasema yani al-Qur'an, anakusudia Qur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Yauma yajma'ukum, kumbukeni siku atakayowakusanya Allah. Yauma yajma'ukum, kumbukeni siku atakayowakusanya Allah, liyaumil jam', kwa ajili ya siku ya mkusanyiko. Liyaumil jam'i, kwa ajili ya siku ya mkusanyiko. Dhalika yaumut taghabun, hiyo ndiyo siku ya kupunjana. Siku hiyo itatokea mpunjo, watu watapunjana siku hiyo. Kivipi? Kwa nini watu wapunjana? Watapunjana kwa sababu itachukuliwa mema ya hawa, watapewa hawa. Itachukuliwa maovu ya hawa, watabandikwa nayo hawa. Itatokea siku ya kiyama hiyo. Wakati gani? Ukisoma ile hadithi ile, atadruna man al-muflis, utajua ndio siku ya kupunjana. Ndiye mnamjua nani muflis? Wakasema al-muflisu fina man la dirham lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana dirham, hana pesa, wala hana vitu, hana bidhaa. Wengi sokoni huna pesa ya kununua, watu wanunua, wewe watazama tu, wala huna bidhaa ya kuuza, watu wauza, wewe watazama tu, wewe ni muflis. Hivyo tunavyojua sisi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafafanulia kwamba muflis ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama amemdhulumu huyu, amemtukana huyu, amekula mali ya huyu, kisha atachukuliwa mema yake atapewa huyu aliyemdhulumu, ya kisha yale atachukuliwa maovu ya wale aliowadhulumu atabandikwa nayo yeye. Sasa hapo kutakuwa kuna kupunjana, ni mpunjo huo watokea, wajikuta wewe tena baada ya hapo huna kitu. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, na yeyote atakayemwamini Allah na akatenda mema, yukaffir anhu sayyi'atihi, atamfutia makosa yake, wayudkhilhu jannatin, na atamuingiza yeye katika pepo ambazo tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, zinapita chini yake mito hali ya kukaa humo milele. Dhalika al-fawzu al-azim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale ambao wamekufuru na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabun nari hum fi ulaika ashabun nari khalidina fiha, hao ni watu wa motoni hali ya kudumu humo. Wa bi'sal masir, na marejeo mabaya kabisa ni huo moto. Wa bi'sal masiru, na marejeo mabaya kabisa ni huo moto, ndio mahali pabaya kabisa pa kurejea hapo. Ma asaba min musibatin, kama yaqulu ta'ala mukhbiran bima akhbara bihi fi surati al-Hadid, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Tumeyasoma haya. Wa ma asaba min musibatin, hautamsibu mtu yoyote msiba wowote, illa biidhnillah, illa kwa idhni ya Allah, illa biidhnillah, illa kwa amri ya Allah. Pia imekuja kama ilivyo tafsiri Ibn Abbas, yani bi amri Allah, yani an qadarihi wa mashiatihi, kwa qadari yake na mashia yake na utashi wake. Waman yu'min billahi, na yoyote mwenye kumwamini Allah, yahdi qalba, atauongoza moyo wake. Allah atampa uongofu maadamu anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu alipatwa na msiba akaona kwamba hii ni qadhaa ya Allah na makadirio yake, akafanya subra, akatarajia thawabu, akajisalimisha kwa Allah kutokana na ile hukumu iliyopita. Allah atauongoza moyo wake, bali pia atampa badali iliyo bora kuliko kilichomtoka, kuliko kile alichokikosa, au atampa badali njema badala ya ule msiba ulimpata, mtihani ulimsibu. Na Allah tabaraka wa taala ametumbia misiba sisi katika hii ardhi. Kwa mfano wake ni kwamba mtu amepatwa na msiba akajua kwamba huu kutoka kwa Allah, akaridhia, akajisalimisha. Ndio maana ya mayu'min billahi yahdi qalba. Na yoyote mwenye kumwamini Allah atauongoza moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Baadhi ya wanachuoni wanasema maana yake wa yu'min billahi yani yastarji, yule anayesema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hizo ni kauli za wanachuoni. Wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, namtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaytum, na mkipa nyongo, mkikengeuka, mkaona kwamba hatutaki sisi kumtii Allah wala mtume wake, fa innama ala rasulina albalaghu almubin, basi hakika hapana vingine ni juu ya mtume wetu kufikisha kuliko wazi. Wa ati'u Allah, na mtiini Allah, wa ati'u ar-rasul, Na mtiini mtume. Fa in tawallaytum, na mkipa nyongo, fa innama, hakika si vingine, ala rasulina albalaghul mubin, ni juu ya mtume wetu kufikisha kuliko wazi, au kufikisha kwenye kubainisha, kwenye kudhihirisha haki. Allahu la ilaha illa hu, Allah ndiye ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah tu wategemee waumini. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah tu wategemee waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, inna min azwajikum, hakika kuna kwa baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwwan lakum, maadui ni maadui kwenu. Hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, fahdharuhum, watahadharini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu au ni maadui kwenu, fahdharuhum, watahadharini. Wa in ta'fu, na mkisamehe, watasfahu, na mkipuuza, wataghfiru, na mkiacha yaliyopita, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Wa in ta'fu, na mkisamehe, watasfahu, na mkipuuza, wataghfiru, na mkiacha yaliyopita, fa inna Allaha ghafurur rahim, yani mtasamehewa, kwa sababu hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hapa mukhbiran an al-azwaj wal aulad anna minhum man huwa adu az-zawj wal walad au al-walid, kwamba kuna katika wao aliyekuwa ni adui wa mke wa mume na mzazi, kwa maana kwamba mtu anapumbazika nao kiasi ambacho anaweza kuacha amali njema. Amekaa tu nyumbani na watoto wacheza, watoto tarawih, yeye na watoto basi hana lolote la maana, afanyaje? Kakaa tu na watoto, watu wafanya mambo ya maana, yeye amejikalia nyumbani hivi. Wewe unataka kwenda kusoma, watoto wakushughulisha, kuna hiki kuna kile kuna hiki, umekaa nyumbani tu, au wahangaika huko, wahangaike watoto tu. Kwa mtu anapumbazika na wanawe. Na Allah amelikataza, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Tumesoma hapo karibuni, enyi ambao wameamini, anakataza Allah subhanahu wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sasa ukiangalia mizunguko ya watu wengi wachelewa kuswali au hawahudhurii kwenye madarasa, hawahudhurii swala za jamaa au swala za sunna kama hivi tarawih, hawapatikani kwa sababu wanawatumikia watoto wao na watoto wake zao. Wajua watoto, wajua futari, wajua nguo za sikukuu, ndio hivyo wanashughulishwa na watoto wao. Kwa hiyo Allah anasema fahdharuhum, watahadharini wao. Zaid bin Aslam anasema ay ala dinikum, watahadharini juu ya dini yenu, wataiharibu dini yenu. Ukiwaendekeza watakuharibia dini, dini yako itakuwa na upungufu. Kwa sababu anasema pia baadhi ya wanachuoni kwamba hawa wake na watoto unaweza kumpelekea mtu akakata udugu, akamwasi Mola wake kwa sababu ya familia yake na watoto wake. Kwa hiyo kuna katika wao baadhi ya wake zenu na watoto wenu kuna maadui zenu, watahadharini. Kama ilivyokuja innama amwalukum, aya inafuatia, innama amwalukum, hakika si vingine mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, ni mtihani kwenu. Innama auladukum, hakika si vingine mali, innama amwalukum, hakika si vingine mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, ni mtihani kwenu. Nipewa mtihani, ikhtibaru wa bitila'u min Allah li khalqihi, huo ni mtihani, ni maonjo ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake, liya'lama man yuti'uhu wa mimman ya'sihi, ili abainike, imdhihirikie yule ambaye atamtii na yule ambaye atamuasi. Wallahu indahu ajrun adhim, na Allah kwake kuna ujira mkubwa siku ya kiyama. Ujira wa Allah ulioko mbele zake ni mkubwa. Fattaqullaha mastata'tum, basi muogopeni Allah kiasi mnachoweza. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah mastata'tum, kiasi mnachoweza. Fanyeni takwa kwa kiasi mnachoweza, juhdakum wa taqatakum, kwa ile juhudi yenu mliojipinda na nguvu yenu mlionayo. Ndio maana kama ilipokuja katika hadithi katika sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, mtakapokuwa pindi mtakapoamrisheni nyinyi jambo lolote, basi liendeeni jambo hilo kulifanya kwa kile kiasi mnachokiweza. Wama nahaitukum anhu, na kile nilichokatazeni, fajitanibuhu, kiepukeni. Akusema mastata'tum, kiasi mnachoweza. Makatazo yeye epuke tu, wewe utakapokuwa epuka makatazo, sio mastata'tum, epuka. Ama yale ambayo wewe yale ulioamrishwa utakiwa ufanye kwa kiasi unachoweza. Kama uwezi kuswali kusimama, utaswali kukaa, lakini sharti uwe uwezi. Uwezi kukaa, basi utaswali kulala ubavu.
Kwamba ni kiasi unachoweza. Una watoto watano, sita, 10, na wewe humiliki katika kutoa zakatul fitri ile ya mmoja tu katika wao, basi mtolee mmoja tu, kwa sababu ndio mastata'tu, ndio kiasi unachokiweza wewe. Kwa hiyo sheria imeweka taklifu bima yutaq, al-insanu mukallafun bima yutaq, mwanadamu ni mkalifiwa kwa kile anachokiweza. Lakini fahamuni ya kwamba kwa watu wake zenu na watoto wenu kuna mtihani. Fattaqullaha mastata'tum, basi muogopeni Allah kwa kiasi mnachokiweza. Wasma'u, nasikieni mnayoambiwa. Wa ati'u, na mtii, kuweni watiifu. Wa anfiqu, na mtoe khairan, na mtoe mali zenu katika khairi. Khairan li anfusikum, itakuwa ni khairi kwenu. Wa anfiqu, na toeni khairan li anfusikum, itakuwa ni khairi kwenu. Lakini unaweza kuifanya wa anfiqu khairan li anfusikum, na toeni khairi, mtoeni mali kwa ajili ya nafsi zenu, ikawa hiyo khairan ni mafuuli, sio? Wabdhulu ma razaqakum Allahu ala al-aqarib wal fuqara wal masakin wa dhawil hajat wa ahsinu ila khalqi Allahi kama ahsana ilaykum yakun khairan lakum. Kwa hiyo khairan hapo itakuwa ni habari ya kana ambayo ni mahdhuf, pamoja na ismu yake. Wa ati'u, namtini, namtii, wa anfiqu, na toeni, yani toeni katika mali zenu, khairan li anfusikum, itakuwa ni khairi kwa ajili ya nafsi zenu. Wa man yuqa shuha nafsihi, na mwenye kuepushwa na ubakhili wa nafsi yake, fa ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa wewe umeshajikinga na ubakhili, si bakhili tena. In tuqridu Allaha qardan hasana, mkimkopesha Allah kukopesha kuzuri, yudhaifhu lakum, atakizidisha mlichokitoa, mlichokopesha. Yudhaifhu lakum, atakizidisha mlichokikopesha. Wayaghfir lakum, na atawasamehe yani dhambi zenu. Wallahu shakurun halimun, na Allah ni mwenye kulipa kingi kwa kichache, halimun mpole. Wallahu shakurun, na Allah ni mwenye kulipa kingi kwa kichache. Wewe tu kichache, yeye anakulipa kingi. Halimun mpole. Wayaghfir lakum, na atakusameheni. Wallahu shakur. Ibn Kathir asema yajzi ala alqalil bilkathir. Wallahu shakurun, na Allah ni mwenye kulipa kingi kwa kichache, halimun mpole. Alimul ghaibi washahada, mjuzi walilojificha na lililo wazi. Alazizul hakim, mwenye nguvu mwenye hikma. Alimul ghaibi, mjuzi walilojificha, washahadati, na lililo wazi. Alazizul hakim, mwenye nguvu mwenye hikma. Wa hadha huwa akhiru tafsir surati at-Taghaabun.